Hello guys, hello my good people, how are you doing? Mashujaa Day inakupeleka aje? Welcome back to Nelly TV. Guys, thank you for those who have already subscribed and for those who have not yet subscribed, please, kama unanipenda, just subscribe now, like, comment na utabarikiwa tena na tena. Guys, we mimi najioneanga mambo zingine najiuliza ni ukweli ama eh? Ama unaona mtu anafanya kazi na kazi ambayo anafanya hata iendani vile inafaa ikuwe inafanywa. We, mbona niseme hivi? Kwa Pastor J, yani kwa True K TV, kuna huyu IPOA Mourice. Unajua mi naangalia huyu IPOA Mourice from just his dressing code and his facial expressions, nikimwangalia huyu jamani kama alinunua hii kazi. Huyu IPOA Mourice, I think kama hakutumia juju kufika pale, alinunua na akapewa hiyo kiti ya hiyo kazi ya kuwa IPOA. He doesn't have any knowledge in doing investigations. This man, hata mi nimemshinda. Wallahi hajui chenye anafanya. Na ni kama ni kutumwa ama ni kama ni kutumiwa anatumiwa ndio apate pesa. But mimi nikimwangalia najua huyu jamaa ni kama anatumiwa na anatumika mahali na mtu ndiposa apate pesa. Ndiposa apate pesa. Juu chenye anafanya hata akiendani na kuwa IPOA officer. You tell me, how can IPOA officer come and start investigating raia or come and arrest raia? It means hajui kazi yake. Maana IPOA mimi kama kawaida mi najuaga IPOA anadili na maofisas wale ambao wako corrupt, wale wanasumbua wananchi, wale ambao wanaua watu na ni ofisa, wale ambao wanafanya vitu mbaya mbaya na ni officers. He will be dealing with them rather than dealing with the civilians. Hajui kazi yake. Second thing, unafanya investigations. Mi najuaga mtu hupewa mission. Kama we ni ofisa, mkubwa wako anakupea mission. So huyu IPOA officer Mourice inafaa kuwa amepewa hii mission na mkubwa wake ambaye ni George. How comes yeye anajipea mission peke yake na in fact anaenda anaanza kufanya investigation zake na criminal mwenye amefanya ile makosa, yeye ndiye anamchukua anaanza kufanya naye investigations. Do you know your work, Mourice? You don't know your work. You don't know your work. Kama wewe kweli ni IPOA mzuri, hata ungeenda uchukue ofisa mwenzako mseme mnafanya investigations, na investigation yenye mnafanya ni hiyo yenye mmeshapewa, sio nyinyi kujifanyia, sio nyinyi. Peweni mission na mkubwa wako. Let your mkubwa be aware you are doing a mission fulani hivi, you are doing investigation fulani hivi. Wacha mkubwa wako ajue. And then wewe unapigia Afande Mary simu, njoo kwa ofisi. Hiyo ofisi ni yako, IPOA Mourice, ofisi ni yako. To make the matter worse, saa 4 ya usiku, mimi najua serikali, kazi ya watu ambao wameajiriwa na serikali inaishanga pale saa 10, kama wamechelewa sana saa 11, but almost at most times saa 10, saa 9 na nusu kazi yao imeisha, wangoje siku ingine. Wale wa kuingia shift ya usiku wajiandae saa 1 wakuwa wanaingia mashifti za usiku. Sasa saa 4 ya usiku unafanyaje investigations na gaidi saa 4 ya usiku, IPOA Mourice? Hiyo knowledge ulipata kwa nani? Saa 4 ya usiku unafanya investigation, saa 4 ya usiku watu wanataka kulala, wewe unakuja kufanya investigations.
In fact, uko na gaidi. And if I may ask you, where did you get the gaidi? Ulipata wapi gaidi? Who showed you where gaidi huyo gaidi anapatikana? In fact, hadi umeenda kwa ofisi yao penye wanafanyanga vitu zao za ujinga. Ha, umefika pale. How did you reach there, my friend? Kuna wengine wetu sisi sio maofisa lakini we have some sense. And then unaingia kwa ofisi ya mtu, haujamwarifu niko kwa ofisi yako. Director J hajui hata watu wako kwa ofisi yake. Hajui visanga zinafanyika kwa ofisi yake. Nyinyi mmekuja kwa ofisi, mnapigania kwa ofisi, mnaharibu vitu za Pastor J, mna break cameras. Na hana any information kwamba mnakuja ofisini ama muko ndani ya ofisi. Nyinyi muko mmetawala tu kwa ofisi yenyewe mnapigania pale. And then IPOA Mourice, kama wewe unafanya investigation na in fact unafanya na gaidi investigations. Do you know huyo gaidi amekidnap mama ambaye sahii watoto wake wameenda kuishi na mtu mwingine, hajui wanaendeleaje, watoto wanalia, inafaa kuwa wanafanya mtihani lakini wako kwingine, hatujui kama wanaendelea shule. This criminal you are having ako na mama amemkidnap, amemficha, hatujui ako wapi, anatafutwa, haonekani. Yet you have the criminal. You are doing investigations with the criminal. Are you okay? IPOA Mourice, do you use sense? Hata kama ulifunzwa basi na hukuelewa ama hukushikanisha chochote, basi tumia akili ya kuzaliwa. Yes, kama ile ya kufunzwa ulishindwa nayo, tumia ya kuzaliwa. Mi najua huwezi kosa akili zote. Juu kama hutakuwa na ya masomo, utakuwa na ya kuzaliwa. How can you do investigation with a criminal? And you are trusting what criminal is saying. Oti yenye anaongea vitu za uongo zote. Yaani nikiwaangalia sana mnakuja na mmekuja hivi. Hivi ndivyo mnakuja. Mnakuja. Mnataka kuarrest Afande Mary, mnataka hongo ingine tena. Mnataka kuarrest Afande Mary kwa vitu zenye hajafanya. Wakati uliingia kwa hiyo ofisi ulipata pale Mofa. Ulikuwa unamsukuma muende muende. Ulikuwa unataka kumpeleka wapi kabla Afande Mary aingie? Where did you want to take Mofa? Hata ni Mungu tu Afande Mary aliingia haraka. Sasa hii tungekuwa tunasikia tena Mofa alikidnapiwa. Hatujui penye ulikuwa unampeleka saa 4 usiku. We don't know. Just come in the office and start harassing them. Are you okay? Kama wewe si mwendo wazimu. Siku hizi mwendo wazimu sio lazima wavae nguo chafu. Mtu kama huyo IPOA ni mwendo wazimu, ajui chenye anafanya. Just acting like a kid. Na mmekuja kujua mnataka kuharibu channel ya Pastor J. Mnataka kuharibu channel ya Pastor J. Hiyo ndio lengo lenu. Juu watu sasa vile Oti anadanganyishia Mary, hivyo ndivyo atakuja kudanganya hiyo pastor ya hiyo channel ya Pastor J tuna acting. Atakuja kusema huwa tuna act kwa channel ya Pastor J. Alafu mafans wataanza kutoroka, hawatamwamini, watakuwa wanasema ah, huko penye wana acting siwezi watch vitu kama hizo. Hiyo ndio ni mnatafuta. And me I'm 100% sure huyu IPOA Mourice amelipwa na Tycoon. Wakuje wageuze hiyo maneno wawekelee nani? Mary. Sasa hata najiuliza, IPOA officer anaanza kuingilia kesi yenye hata mwenye alifanyiwa kitu hajamwambia nataka mnifanyie investigation. Mimi sijaona mahali popote Pastor J amekuja akasema ama akaenda kushtaki ati mtu alikuwa anataka kupoison Bella kwa hospitali. Sijaona. Maana mimi najuaga vitu zote za Pastor J ziko online. Kama ingekuwa ameshtaki hiyo kesi ati mtu alienda kupoison Bella kwa hospitali, tungeona pale ofisa mwenye anaelezea. Pastor J afanyangi vitu zake behind the camera, anaekanga kila kitu kwa kamera. Labda mambo yake ya privacy ndio labda anaekanga Behind the camera. Sasa mimi mwenye bibi sijaenda police station, hata sina ubia kusema ati nimeenda kushtaki hii bibi yangu alifanyiwa hivi hivi hivi, sijaenda kushtaki. Na huyo IPOA Mourice anapata wapi nguvu ya kuanza investigations zenye hajapewa na mtu yeyote? IPOA Mourice, pesa ni maua tena inaua, na usipochunga hivi karibuni kazi yako itaisha. Kama wewe ni IPOA, kazi yako itaisha. And Afande George, you are slow. These people, you have to deal with them. You are very, very slow. Anyway, labda kesi ni mingi, hatuwezi kulaumu. Makesi ni mingi, mnafuatilia hii, mnaingia kwa hii ingine, ndio hii ingine na bend, sijui inaenda. But I know utashughulikia huyu jamaa. Huyu OCPD na huyu IPOA mtawashughulikia. Anakuja kusema breaking news ati Alex is missing. Why? Mtu ako cell, ana miss aje na inafaa kuwe cell? Yeye ndiye alisema ama yeye ndiye aliambia kina Mary na Afande Miriam wa arrest Afande Alex. So he must know where Alex is. Akimiss yeye ndiye atajibu mashtaka yote. We want Officer Alex. We want Agent Alex. Justice for Agent Alex. Justice for Agent Alex Sharon. Tukipata hao, sisi hatuna haja na nyinyi. Kwa sababu hata Bravo mmeona vile alikuwa na braga na braga na braga. Saa hii anapanguzwa mate. Saa hii Bravo anapanguzwa mate. Saa hii Bravo anakohoa kama mtu mwenye ana chizi. So hii dunia ni ndogo tu. Mtafanya vitu zenu. And Pastor J unahurumia sana. You have powers. Just say, Oti, kuwa mwendo wazimu. Ukijua Mungu ndio utarudi ukuwe sawa. You have the powers to say, IPOA Mourice, kuwa kipofu until you come with the truth, until you come with your Alex. Kuja na Alex. Ukikuja na Alex, utuachilie Alex, utakuwa sawa. Hautakuwa kipofu tena. Pastor J, you have powers. Wao watu wamekutesa sana, usiwahurumie sana. Let them know there is God. Let them know there is God. Eh? Msifanye drama na watu. Mnajidhalilisha tu bure. Wasiwazoe. In fact, vile mmeonyesha OT ofisi, atakuja kuiba vitu zote zote. Huyo OT asiposhikwa, though siku hizi anasemanga wanajua maseli zote, atatolewa tu. Yeye anajuaga, yeye akishikwa atatolewa tu because tycoon ako na pesa ya damu, atatoa tu. Atatoa tu. And huyo OT akienda na muachilie. Make sure kamera zenu hamwachi kwa ofisi. Huyu jamaa atakuja kuiba vitu kwa ofisi. I'm telling you now. Hata hizo vitu hamtapata hapo. Makamera zenye ziko ofisi hamtapata. Mmemwonyesha kwa ofisi. Bye bye guys.